Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nichukue nafasi hii ama fursa hii nikukaribishe katika ibada ya siku ya leo. Niongee na wewe tu kwa ufupi, alafu baadaye tumuite Mungu, maana leo ni siku ya kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo ni siku ya kujazwa, si useme amen. Tusha kula, tumefika mahali sasa tushibe. Haleluya. Tunafika mahali tufanyeje? Unajua kuna watu wanaamini network ya Safaricom, basi leo asubuhi imepotea. Kwa hiyo ina maana hakuna kilicho imara duniani. Kama ni mito huwa inakauka, hata bahari huama inaenda na inachafuka. Lakini yule aliyokamilika anayeweza akatuliza mambo ya mtu ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikitika juzi wa kifo ya mtu mmoja ambaye nimesikia juzi amekufa. Alikuwa rafiki yangu, tuna mahali tulikuwa tunakutana tunasalimiana. Si mpaka awe mwokofu. Nina marafiki hata si waokofu na makanisa ingine pia. Yule kijana fulani amekufia Moi kule na kule, amekufia kule Voi. Imagine alioa Disemba, akafanya harusi ya milioni 1, na kabla hata mke hajapata ujauzito akakufa. Akakufa. Sasa mwingine ananiuliza, "Pastor, ulijuaje ana ujauzito?" Si alikuwa kwa matanga hapo mazishi. Wajua hakuna kitu huwezi jua, mimba ifichangwi. Praise the Lord. Na akakufa. Sasa nikawa najiuliza, hii binti imeachiwa nani? Maswali mingi sana. Sasa maajabu ni kwamba kwa grupu yake wakawa wameweka budget ya milioni 1. Ameoa harusi ya 1 million na akawa mazishi yake nayo ni harusi ya pili ya 1 million. December 1 million, mwezi wa tano 1 million, 2 million zimeenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie penda Mungu siku zote za maisha yako ili uishi siku nyingi. Kataa kufa mapema. Kuna kifo kingine, especially sisi wahubiri tunasemanga ya kwamba Bwana ametoa na nini nyingine na jina lake lifanyeje? Kuna mahali hatutaki kuna mahali kuna istahili kuambiwa hapa si jina la Mungu latukuzwa. Hapa sio jina la Mungu latukuzwa. Maana kama huyu mtu alioa Disemba na akuja akufe tena mwezi wa tano na mtoto ana na huyu mke, mapenzi ya Mungu yako wapi hapo? Si angemtoa kule kabla basi hajaoa, kuliko aoe akuje asumbue mchana watu akae hapo, ameenda. Na vile ameenda sasa, huyu mama sijui ataachwaje. Nilikuwa naona kule kwetu wale wajaokoka, anaitiwa mandugu mashemegi yake, anaambiwa chuchi moja hapo, chagua moja hapo, yule atakuwa anakuja kwako, yule atakurithi, maana ni mali ya familia. Tulikuwa tunafanya hivyo kule kwetu, mtu akifia namna hiyo. Sasa tulipokuwa tunaongea mahali na mtu mwingine akasema, hata akaongea hiyo lugha akasema, huyu sasa atabidi akatiwa na familia, achukuliwa na mmoja wao, na kama hakuna anayependa hapo, ishindwe kwa jina la Yesu, mtajua wenyewe hapo. Pigia Bwana Yesu makofi. Nataka niingie katika mafundisho ya kukamilisha fundisho la Roho Mtakatifu. Naomba mtafsiri wetu Karimbo akuje pande hii, mpigie makofi anapokuja. Leo acha tumwache chao kidogo apumzike. Piga makofi mazuri mpaka afike hapa. Hawa ni watoto wa nyumba hii, sema amen. Hata wewe ni mwana wa nyumba hii, useme amen.
Wageni wetu, naomba mniruhusu tu nifundishe, hata mtawapa nafasi. Mtaniruhusu au mna haraka? Mko sawa? Sawa, wapigie makofi mazuri hawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie na maiki. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla wakati anaandaa pale, nataka nikuoneshe ni wapi tuko. Tulianza na mafundisho ya Roho Mtakatifu. Ni nani Roho Mtakatifu? Eh? Ni nani Roho Mtakatifu? Eh? Nafsi? Eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kitu mpaka kiingie kwa akili zenu mwanze kukiimba kama wimbo. Yawe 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 yawe. Si usahau hiyo. Basi hii inapaswa ingie ndani yako. Tulisema Roho Mtakatifu ni nani pale mwanzo? Roho Mtatu, Roho Mtakatifu ni ya utatu. Nafsi ya tatu ni Roho Mtakatifu ni katika Praise the Lord. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya utatu mtakatifu katika Kristo. Ni nafsi ya tatu ambayo iliyo ndani ya utakatifu, utatu mtakatifu, yaani ndani ya utatu ulio mtakatifu, ndani ya nani?
Amen.
Cha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo lazima Tuweze kuelewa sisi ni akina nani.
So we must understand who we are.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana usipoelewa wewe ni nani,
Because if you won't understand who you are,
kuna mambo ambayo Mungu hawezi akayaruhusu yakaja kwako.
there are things that God won't allow them to come to you.
Na ndio maana kunayo matunda 9 ya Mungu,
And that's why there are 9 fruits of God.
na haya matunda 9 ya Mungu
And these 9 fruits of the God,
hayaletwi kwako na Yesu,
they won't be brought to you by Jesus.
yanaletwa kwako na Roho Mtakatifu wa Mungu.
They will be brought to you by the Holy Spirit of God.
Ndiye anayazalisha ndani yako.
He is the one who produces them in you.
Na sasa ukiwa wewe si haujaunganishwa na mzabibu,
And if you're not connected to the vine,
hauwezi ukayalea matunda yaliyo ndani yako.
you cannot rear the fruits that are in you.
Ni lazima uwe umeunganishwa na mzabibu, maana wewe ni tawi.
You must be connected to the vine because you are a branch.
Tawi haliwezi likazaa
A branch cannot produce fruits
kama halijaunganishwa na mzabibu.
if it is not connected to the vine.
Kwa hiyo ukikwisha unganishwa na mzabibu,
So if you're connected to the vine,
basi unapokea uweza wa kuzaa matunda.
you receive the power, the ability to produce fruits.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Inua mikono yako namna hii, pigia Roho Mtakatifu makofi.
Lift up your hands and clap for the Holy Spirit of the Lord.
Mupigie makofi tu, mwambie asante kwa sababu ameachilia matunda ndani yako.
Clap for the Holy Spirit and say thank you because you've released the fruit of the Lord in me.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ninaongea habari ya kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
I'm talking about receiving the Holy Spirit of the Lord.
Kuna mambo matatu ambayo tuliendelea nayo Jumapili.
There are 3 things that we talked about them on Sunday.
Tulimalizia ya tatu kwamba alama ya kupokea Roho Mtakatifu sio hisia tu. Alama kuu ni mabadiliko ya maisha na uweza wa kumshuhudia Kristo.
Our last point on Sunday, it was the mark of receiving the Holy Spirit is not the feeling, just only the feeling, but the power to receive the Holy Spirit itself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu ambao wanaamini
There are people who believe
ya kwamba kutetemeka ndiyo kupokea Roho Mtakatifu.
that shaking is to receive the Holy Spirit.
Ndiyo maana utaenda mahali pengine
That's why when you visit some sites,
utawashiwa mpaka mishumaa
you'll see them lighting candles
na vitu vitafanywa pale, na utaona wengine wakizunguka na mguu mmoja,
and they'll do some things there. You'll see them going round using one leg.
kwa sababu hauna ufahamu wa Mungu
And because you don't have the knowledge of the Lord, and you don't have the Holy Spirit of the Lord,
na una Roho Mtakatifu wa Mungu, utaanza kusema hapa ndipo pana Roho wa Mungu.
you'll start saying, here there is the Holy Spirit of the Lord.
Sio hisia zinaleta Roho Mtakatifu.
It is not the feeling that brings the Holy Spirit.
Hata uanguke chini na uamke,
Even if you fall and wake up again,
unaweza ukaanguka na ukaamka ukawa hauna Roho Mtakatifu wa Mungu.
you can fall and wake and still not having the Holy Spirit of the Lord.
Ndiyo maana nimeandika hapa nikasema, sio hisia tu, alama kuu ni mabadiliko ya maisha na uweza wa kumshukuru, kumshuhudia Mungu.
And that's why I've said here, it is not just the feeling, but the greatest mark, it is the transformation of the life and the ability to proclaim the Holy Spirit of the Lord.
Lazima uone mabadiliko katika maisha yako.
You must see transformation in your life.
Kuna vitu ambavyo vitaanza kubadilika.
There are things that will start changing.
Umeokoka ndio.
You are saved, yes.
Kuna ulikuwa unaingia kwenye klabu hata kama umeokoka,
You used to go to clubs even when you were saved.
lakini ukikwisha pokea Roho Mtakatifu ajae ndani yako, anaanza kukutoa kwenye vikundi fulani, anaanza kubadilisha your character.
But once you receive the Holy Spirit in you, the Holy Spirit starts taking you out of certain groups. He starts changing your character.
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus.
Tabia zako zinaweza kubadilika.
Your character starts changing.
Na ndio maana ninasema kwamba
And that's why I say
alama kuu ni mabadiliko ya maisha. Alama kubwa ni mabadiliko ya maisha.
the greatest mark is the transformation of life itself.
Unaweza ukaokoka leo
You can be saved today,
na ukashindwa kuacha sigara leo.
and it happened that you cannot leave smoking today.
Unaweza ukaokoka leo na ukashindwa kuacha pombe leo.
You can be saved today, and it becomes hard for you to stop taking alcohol.
Nataka nikwambie uko katika njia ya kubadilishwa.
I want to tell you that you are on the transformational way.
Utakapoendelea kufanya ibada,
When you keep on serving God,
Roho Mtakatifu ataendelea kukufundisha
the Holy Spirit will keep on teaching you
na kukukumbusha.
and reminding you.
Anakukumbusha nini?
Reminding you what?
Anakukumbusha yale mambo Yesu alitufundisha kupitia neno.
He will remind you of all that Jesus taught us through the word.
Anakutia nguvu ya kushinda majaribu ya pombe.
He will give you power to overcome the temptations of alcohol.
Anakutia nguvu ya kushinda nguvu ya sigara.
He will give you power to overcome the temptation of cigarettes.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu.
And that's the work of the Holy Spirit of the Lord.
Kwa hiyo naweza nikaokoka leo, usinilazimishe kuacha vitu vyote mara moja, maana kwa uwezo wa binadamu kuna vitu sitaweza, lakini ninapokaa katika ibada, Roho Mtakatifu ananibadilisha.
So I can be saved today. Don't force me to stop everything that I was doing today. Because by the power of man, there are things that I cannot live today. But when I keep on serving God, the Holy Spirit transforms me.
Saa ingine tunapoteza watu wa maana, maana ameokoka leo Jumapili na tunataka Jumatatu, Jumapili ijayo au ameacha usharati, ameacha pombe, ameacha matusi, ameacha kuchelewa nyumbani.
Sometimes we lose so important people because they are saved today on Sunday, and we want them next Sunday that they are no longer doing adulteries, no longer taking alcohol, no longer abusing language, no longer getting late at home.
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus.
Kuna vitu ataweza kuviacha,
There are things that they'll manage to leave them,
lakini kuna vitu atahitaji kusaidiwa, na mwanadamu aliyeshindwa kumsaidia, Roho Mtakatifu anaingia anamsaidia.
but there are those things that they'll need to be helped. And the human being who failed to help, the Holy Spirit gets in there and helps.
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus.
Maana singine si roho, vitu vingine sio roho,
Because some of the things are not the spirit.
vitu vingine ni kiu.
They are just the thirsty.
Ako na kiu.
He's thirsty of something.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Sasa kiu mwanadamu hawezi akamaliza.
So the thirsty cannot be removed by a human being.
Hauwezi ukaombea mtu anasikia kiu ya maji
You cannot pray for someone who is thirsty of water
haache kusikia kiu.
and you expect him not to feel thirsty.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Kitakachofanyika kwa mtu huyu ni Roho Mtakatifu amunyweshe maji,
What happens to this person? It is the Holy Spirit to give him water.
ili maji ya Roho Mtakatifu
So the Holy Spirit, the water of the Holy Spirit
yaingie mahali maji ya mto inayoingia.
will fill where the water of the river goes.
Lakini wewe kama mwanadamu hauwezi ukaleta hayo maji.
But as a human being, you cannot bring that water.
Don't judge anybody.
Usihukumu mtu yeyote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Wengine wetu leo tungehukumiwa, hatungekuwa hapa leo, maana tabia zetu zilikuwa mbovu, hatukuwa tunakubalika, hatukuwa tunapendeza.
Some of us, if we were judged today, we could not be here because our characters was so bad. We were not acceptable. We were not admired.
Lakini kwa sababu kuna mtu alikuwa na tunda la uvumilivu,
But because there was somebody who was patient, he was patient for us.
akatuvumilia, na ndio maana leo tunasimama.
And that's why today we are standing here.
Hata wengine wetu hapa ni kuvumilia tu, nimewavumilia, ndio maana umekuwa vile ulivyo leo.
And some of us here also, we are just patient for you. And that's why you are the way you are today.
Lakini ningeangalia tabia zako za kwanza na niseme huyu hafai kukaa hapa, tayari ningekuwa nimekupoteza.
But if we were to look at your first character and say that you are not supposed to be here, I could have lost you long time ago.
Mwambie mwenzako kuwa na moyo kuvumilia,
Tell your neighbor, have a heart of patience.
kuwa na tunda la uvumilivu.
Have the fruit of patience.
Kuna vitu ambavyo vitakomaa,
There are things that will mature.
au kuna vitu ambavyo lazima vikomae.
There are things that must mature.
Kuna vitu ambavyo vina muda mrefu.
There are things that take long time.
Hauwezi fananisha mahindi na nazi. Hauwezi fananisha mahindi na nazi.
You cannot compare maize and coconut.
Aliyopanda nazi akule the same na aliyepanda mahindi.
He who planted coconut cannot get the produce the same time as he who planted maize.
Haiwezekani.
It is impossible.
Maana nazi ni ya kupaliliwa, nazi ni ya kutunzwa na kulelewa.
Because for the coconut, you must rear it for a long time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ina miaka ambayo inatunzwa,
It takes a certain number of years.
lakini mahindi ni ya msimu fulani.
But for the maize, it's just for a certain season.
Ila maajabu ni kwamba
But the wonders are this.
ile nazi ikianza kutoa matunda yake,
Once the coconut tree starts producing its fruits,
mahindi yatakuwa yanakuja yakipita,
maize will be coming and going.
lakini mnazi bado unazaa.
But the coconut tree will still be producing fruits.
Mahindi yatakuja yakioza,
Maize comes, goes, and rots.
lakini nazi iko strong.
But the coconut tree is very strong
Maana kuna kipindi mwenyewe alivumilia.
because there was a period the owner had to be patient.
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna watoto wengine vichwa ngumu sana.
There are certain ladies who are very arrogant.
Mvumilie.
Be patient.
Mvumilie tu na ujinga yake.
Be patient with their arrogance.
Mahali wewe mwanadamu unaweza ukafanya,
Where you as a human being you can do, Just do.
wewe fanya. Haya mengine mwachie Mungu.
Leave the rest to the Lord God.
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
Tell the Holy Spirit, please help me.
Kile ninaweza nikawekeza kwa huyu mtoto,
Whatever I can invest in this child,
wacha nikiwekeze kwa faida zake.
let me invest for the benefit of the child.
Na kile ambacho sikiwezi,
And that what I cannot, oh Holy Spirit, help me to invest in this child.
Roho Mtakatifu nisaidie, ukiwekeze ndani yake. Saa ingine tunaumiza watoto,
Sometimes we hurt our children.
saa ingine tunaumiza marafiki, saa ingine tunaumiza wazazi, kwa maana hatuna tunda la uvumilivu.
Sometimes we hurt our friends. Sometimes we hurt our parents because we don't have the fruit of patience.
Tunataka kuvuna vitu havijakomaa.
We want to harvest that what hasn't matured.
Lazima tumwambie Roho Mtakatifu tupe uvumilivu.
We must tell the Holy Spirit, give us patience.
Upigie makofi Roho Mtakatifu kama unapenda, mpigie tu makofi mazuri.
Clap for the Holy Spirit if you love him. Clap for the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kupokea Roho Mtakatifu, sehemu kubwa ni mabadiliko ya maisha utayaona.
So receiving the Holy Spirit, the greater part is the transformation of life that you'll see.
Sikiliza, unaweza ukaongea na lugha geni,
Listen, you might speak in tongues,
but hiyo lugha si ya Mungu.
but that tongue is not from the Lord God.
Nimekuwa nikiombea watu hapa kwa deliverance, kwa ukombozi.
I've been praying for some people here during deliverance time.
Wanaongea na roho na lugha.
They speak in some tongues.
Je, aliye na pepo ataongeaje lugha ya Mungu?
He who has an evil spirit, how will he speak the language of the Lord?
Kuna vitu Mungu hawezi akavifanya.
There are things which God cannot do.
Hata maandiko yanasema hawezi kutumikia wafalme wawili.
Even the word itself says, you cannot serve two kings.
Kwa hiyo palipo na roho ya shetani,
So where there is the spirit of the devil,
roho ya Mungu haiwezi kawa hapo.
the spirit of the Lord God cannot be there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama anaongea na roho na lugha mpya,
Even if you are speaking in new tongues,
si roho ya Mungu.
it is not a must that is the spirit of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuna lugha ya Mungu.
But there is the tongue of God.
Wakakaa Yerusalemu,
They were told to stay in Jerusalem.
wakaambiwa kaeni mpaka siku ya Pentecost, mtapokea nguvu akiwaanjia Roho Mtakatifu wa Mungu.
They were told to stay there until the Pentecostal day, and they'll receive power. Once he comes upon you, the Holy Spirit of the Lord, you'll be filled with new power.
Mtajazwa nguvu mpya, mtaongea lugha mpya mkikwisha jazwa.
You'll speak in new tongues. Once you be filled, but before you are filled, you cannot speak
Lakini kabla mjajazwa hamuwezi mkaongea, maana munaongea kile mmejazwa.
because you'll speak what you've been filled with.
Sasa haujajazwa,
So if you have not been filled, which language are you speaking?
unaongea lugha ya nani?
Whose language is that?
Halo. Sasa shida tuko nayo kanisani, mtu akiongea lugha mpya,
Hello? The problem we have today in the church, once a person speaks a new tongue,
maana hatuna Roho Mtakatifu,
because we don't have the Holy Spirit, we start surrounding that person.
tunaanza kumzunguka. Huyu ndiye amepakwa.
This is the person who has been filled.
Je, anayeongea ni lugha ya Mungu?
Is he speaking the tongue of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana aliye na pepo anaweza kaongea lugha.
Because he who is filled with a devil spirit can still speak in tongues.
Maana kuna mfalme mwingine anajaza roho.
Because there is another king who still fills a certain spirit.
Shetani ana roho ya kujaza watu wake.
Satan has got a certain spirit for his people.
Na ndio maana kuna devil worshiper.
And that's why we do have the devil worshippers.
Wanatembea usiku, wanaingia kwenye anga za watu,
They walk during the night. They get into the expanse of some people.
wanaibia watu nyota zao, wanachukua pesa za watu, wanalala na wanawake kwa roho.
They steal the stars of some people. They take people's money. They sleep with women spiritually.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni roho ya shetani.
It is the devil's spirit.
Amejazwa roho wa shetani.
They have been filled with the spirit of the devil.
Na kama shetani anaweza akajaza mtu roho, basi roho wa shetani akitoka,
And if Satan can fill somebody a certain spirit, once the spirit of Satan leaves, the spirit of God now can get in.
roho wa Mungu naye ataingia. Maana mwanadamu hawezi kukaa bila roho.
A human being cannot stay without a spirit.
Kama ana roho ya shetani, akikwisha toka, lazima roho wa Mungu aingie.
If he has a spirit of the devil, once that spirit comes out, the spirit of God gets in.
Woo! Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka umwambie Mungu leo,
I want you to tell God today,
nataka leo nijazwe na roho wako.
I want today to be filled by your spirit.
Natamani leo kujazwa na roho wako.
It is my desire to be filled by your spirit.
Aliye ndani yangu sijui kama ni yule nataka.
He who is in me, I'm not sure if he's the one I want.
Maana sijaona mabadiliko kwa maisha yangu.
Because I have not seen transformation in my life.
Nimejua leo ya kwamba mtu akipokea roho wako Mungu, Roho Mtakatifu wako, maisha yanabadilika.
I have known today that once a person receives your Spirit of God, your Holy Spirit of God, his life transforms.
Nitakaje na magonjwa na nina Roho Mtakatifu?
How will I stay with sickness and I have the Holy Spirit of the Lord?
Nitakaje na kisukari na nina Roho Mtakatifu?
How will I live with diabetes when I have the Holy Spirit of the Lord?
Nitakaje na maradhi na nina Roho Mtakatifu?
How will I live with diseases when I have the Holy Spirit of the Lord? It is impossible.
Haiwezekani. Hello?
Hello?
Kwa hiyo ukiona kuna kitu kimekugandia
So if you see something oppressing you
ambacho si cha Mungu,
that is not from the Lord God, run to God.
kimbia kwa Mungu. Mwambie Baba, nataka roho wako.
Tell God, I want your Holy Spirit.
Natamani Roho Mtakatifu.
I desire your Holy Spirit.
Mungu niruhusu leo nimpokee Roho Mtakatifu wa Mungu.
God, allow me today to receive the Holy Spirit of the Lord.
Roho Mtakatifu wa Mungu, na kuomba uingie ndani yangu.
The Holy Spirit of the Lord, I beseech you today to fill me, and he will come to you.
Ataingia. Hallelujah.
Hallelujah.
Ukikwisha sema Yesu ni Bwana,
Once you say Jesus is Lord and my Savior,
Mwokozi wa maisha yangu, na waamini kwamba umeokoka, umepewa ufunguo wa kufungua Roho Mtakatifu aingie kwako.
and believe that you are saved, you've been given the key to open the Holy Spirit to come to you.
Oh my God. Anakupa uwezo. Kwenye jambo ya pili, anakupa uwezo.
He gives you ability.
Uwezo wa nini?
Ability to do what?
Wa kushinda hizo roho za shetani.
To conquer all the evil spirits.
Hakuna Mungu mwingine. Hello?
Hello.
Anakupa uwezo wa kubeba vitu. Anakupa uwezo wa kubeba vitu.
He gives you ability to carry so many things.
Kuna vitu leo hauwezi ukabeba.
There are things which you cannot carry today.
Lakini kama uko tayari siku ya leo,
But if you are ready today, once you leave this place, you are going to carry them.
ukiondoka hapa, unaenda kubibeba. Wakristo wengi wamebeba watu kwa mioyo.
So many Christians today, they carry people in their hearts.
Ndio maana Roho wa Mungu hana nafasi kwa moyo wako.
And that's why the Holy Spirit of the Lord has no place in your heart.
Ondoa watu kwa moyo wako.
Please remove people from your heart.
Mwambie Roho Mtakatifu, kaa ndani ya moyo wangu ili aweze kukuongoza.
And tell the Holy Spirit, please fill my heart so that he can lead you.
Hata kama yule ambao unamchukia alifanya makubwa kwako,
Even if the one you hate did so much to you,
hata kama aliua mama yako, muondoe kwa roho yako.
even if he killed your mother, please remove that person from your heart.
Mwambie Roho Mtakatifu, ingia ndani ya moyo wangu, ukatawale kuanzia leo.
And tell the Holy Spirit, please come into my heart and reign from today.
Hello?
Hello?
Asukume vitu ambavyo viliokwama.
He will push that what has been stagnating for so long.
Atasukuma.
He will push them.
Atavitoa kule viliko.
He will take them from where they are.
Atavileta kwako.
And he will bring those things to you.
Ataving'oa vile visiofaa kwako.
He will uproot that what is not good to you.
Atavipanda vinavyofaa kwako.
And he will plant that what is important to you.
Atapalilia vinavyofaa kwako.
He will take care of what is important to you.
Na ataving'oa visiofaa kwako.
And he will uproot that what is not important to you.
Maandiko yanasema, akakuja akapanda mbegu, lakini mwovu akaja usiku wa manane, na yeye akapanda.
The word of God says that he came and planted a seed. But the devil came during the night, and he also sowed a seed.
Maandiko yanasema, akawaambia acheni yakuwe pamoja, Yakikwisha kuwa, magugu yatatolewa, yatafungwa matita matita, na yatatupwa katika moto.
The word of God says, and he said, let them grow together. Once they grow, we will remove the weed. They will be tied and they'll be thrown into the fire.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo inaweza ikawa mimi John Kerugi,
So it is possible, it might be possible that I, Benson Kalimbo,
kutoka siku nilizaliwa, kuna vitu vilipandwa ndani yangu,
from the day I was born, there are things which were planted in me.
Lakini leo, nasema leo, narudia leo, nasema leo, narudia leo, nasema leo, Roho Mtakatifu wa Mungu lazima ving'oe, maana nampokea.
But today, I say today, I repeat today, I say today, I repeat again today, I say today, the Holy Spirit of the Lord, he must uproot them because I'm going to receive him.
Kwa nini aving'oe?
Why is he going to uproot them?
Hawezi akakaa navyo ndani yangu.
He cannot stay with them in me.
Kwa hiyo lazima kimoja kiende.
So one of these must leave me.
Sikiliza, na kile ambacho sikitaki ndicho kitakachoondoka.
Listen, and that what I don't want, that's what is going to leave me.
Kile ambacho nakitaka ndicho kitakachoingia ndani yangu.
And that what I want is what is going to fill me.
Oh my God. And Anza kuandika vitu kile ambacho usichokitaka.
Start writing down that what you don't want.
Anza kusema kile usichokitaka ndani yako kuanzia sasa,
Start separating that what you don't want in you from today.
ili tunapoenda kumwita Roho Mtakatifu
So that when we go to call the Holy Spirit, take your diary.
achukue dayari yako asome vile vitu ambavyo hautaki.
That he takes your diary and read it. That what you don't want in you.
Hawezi akaondoa kama unataka.
He won't remove it from you if you still like it.
Ni lazima wewe mwenyewe ukatae ili apate nguvu ya kuving'oa.
You must first deny those things so that he gets power to uproot them.
Ayayayayaya. Ukitaka ving'olewe kwako, andika kwa dayari yako.
If you want them to be uprooted from you, write them on your diary.
Tukimwambia Roho Mtakatifu kuja, inua mahitaji yako kwake, mwambie hivi vitu ndivyo sitaki, ving'oe ndani yangu kuanzia leo.
So when we call the Holy Spirit, please lift up your needs to him. Tell him this is what I don't want. Please uproot them from me from today.
Come on. Ng'oa,
Uproot them.
ving'oe hivyo vitu.
Uproot all those things.
Hii kazi si yako mwanadamu,
This work is not you as a human being.
Roho Mtakatifu ndiye atang'oa.
It is the work of the Holy Spirit to uproot.
Kazi yako ni kumwambia ya kwamba sitaki hii, nataka hiki.
Your work is to tell him that I don't want this. I want this.
Kwa hiyo hiki king'oe na hiki kipalilie, kata hii na hii upande.
So uproot this and produce this. Cut this one and plant this.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Anakupa uwezo.
He gives you the ability.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu.
The book of Acts of Apostles chapter 1, verse 8. It says that, but you will receive power.
Halo, hii sio power ya Ruto, rais wa Kenya.
Hello. This is not the power of the president of Kenya.
Nimesikia mzee mmoja akisema tunataka power,
Oburu Odinga.
anasema tunataka power.
He said we want power.
Haambii Mungu, hajaambia Mungu tunataka power,
He was not telling God that we want power.
anaambia rais wa Kenya tunataka power.
He was telling the president of Kenya that we want power.
Nataka niwaambie watu wa Mungu, usitake power ya Ruto,
I want to tell you the people of God, please don't need the power of the president.
taka power ya Mungu, maana power ya Mungu haina expire date.
Please desire the power of God. Because the power of God doesn't have expiry date.
Hello?
Hello?
Lakini power ya Ruto 2027 inaweza ika expire,
But the power of the president of Kenya, by 2027, it might expire.
ila aliye na power ya Mungu, kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, atawapa nguvu.
But he who has the power of God, the book of Acts of Apostles chapter 1 verse 8, it says, and he gave them power.
Woo! Nguvu ya nini?
Power to do what?
Nimepewa nguvu ya nini?
Why do I need power?
Kuna mtu amepewa nguvu ya kunywa pombe.
There is somebody who's given power to drink alcohol.
Ni nani amempa hiyo nguvu?
Who gave him that power?
Kuna mtu amepewa nguvu ya kuoa wanawake wengi,
There is someone who's been given power of polygamous.
hawezi akatulia na mke yake, anaoa leo, kesho anaacha, anatafuta mtoto mdogo anakaa naye.
He cannot stay with one wife. He marries today and tomorrow he divorces. He looks for somebody young and married.
Ni nani aliyempa hiyo nguvu?
Who gave that person that power?
Kuna mtu amepewa nguvu ya kuiba.
There's somebody who has got power to steal.
Nani amempa hiyo nguvu?
Who gave that person that power?
Maandiko inasema, lakini mtapokea nguvu.
The word of God says, but you will receive power.
Naomba nikuulize mchana wa leo, ni nguvu gani iliyo ndani yako
Let me ask you today, which power is in you?
na ni nani aliyekupa hiyo nguvu?
And who gave you that power?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nani ameweka hiyo nguvu ndani yako?
Who kept that power in you?
Maana shetani ana sehemu za nguvu ambazo anaweka ndani ya wanadamu,
Because Satan has got portions of power that he can feel in human beings.
na mwanadamu anawekwa ni kama wewe.
And that human is just like you.
Sasa ile nguvu iliyo ndani yako ni ya nani?
So the power in you, whom does it belong to?
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana anapeana nguvu.
Because he giveth power.
Lazima tujiulize, mimi Irene,
We must ask ourselves,
hii nguvu niko nayo ni ya nani?
the power that I have, whom does it belong to?
Ukiona nguvu ulionayo ina mipaka,
When you see that the power that you have has got boundaries, it is not from God.
si ya Mungu. Nguvu ya Mungu haizuiliwi.
The power of God cannot be bound.
Inaleta hekima, inaleta kibali,
It brings wisdom. It brings favor.
inaleta neema, inaleta upenyo.
It brings grace. It brings anointing speed.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini nguvu ya shetani
But the power of Satan,
ikifika mahali palipo na nguvu ya Mungu
once it reaches where there is the power of the Lord God, it stops.
inazuiliwa.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wameanza kutembea
Some of you have started walking and the power that is in you,
na nguvu walionayo, lakini nguvu aliyekuwa anaibeba si ya Mungu.
but the power that was in you was not from God.
Na ndio maana leo tunawaona wamekwisha, sio kwa sababu wamekosea, ni nguvu waliokuwa wako nayo imefika mwisho wake.
And that's why today they are no more. It is not because they've done something wrong, but it is the power that they had has come to an end.
Atawapa nguvu.
And he gave them power.
Maandiko yanasema
The word of God says,
akiisha wakujilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Woo! Akikwisha wakujia Roho Mtakatifu,
once he sets upon you the Holy Spirit,
mutapokea nguvu ya Mungu.
you will receive the power of the Lord God.
Kwa anayeleta nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu
So he who brings the power of the Lord God in a human being, it is not Ruto.
is not Ruto, ni Mungu analeta kupitia Roho Mtakatifu.
It is the Lord God through the Holy Spirit.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ya kwanza kwako wakati umeokoka ni kukupa nguvu.
So the Holy Spirit, his first work in you, once you get saved, it is to give you power.
Yesu aliwaambia mitume, msiondoke Yerusalemu mpaka wakati atakapowaanjia yule Roho Mtakatifu awatie nguvu.
And Jesus said to the apostles, do not leave Jerusalem until when he comes to you, the Holy Spirit, and empowers you.
Woo! Maana wakienda bila nguvu watazuiliwa na nguvu zingine.
Because if they were to go without power, they could be stopped with other power.
Makabashalabayata. Kuanzia leo mwambie Mungu, nguvu yoyote iliyo ndani yangu, nguvu ya mwanadamu, nguvu ya shetani, nguvu ya pesa, nguvu ya masomo, ikatii nguvu ya Mungu.
From today, tell your God, whatever power that is in me, the power of a human being, the power of Satan, the power of money, the power of education, must obey the power of the Lord God.
Maana hata kama una masomo na nguvu ya masomo ulionayo haitii nguvu ya Mungu, kuna mahali utazuiliwa na masomo yako.
Because even if you are educated and the power of education that is in you does not obey the power of the Lord, you will be blocked somewhere with education.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu na umesoma, utaenda mbali, utaenda mbali.
But once you have the Holy Spirit in you and you are educated, you'll go very far. You will go very far.
Nasema utaenda mbali, nasema utaenda mbali.
I say you'll go very far. I say you will go very far.
Halo, uwe una nguvu ya Roho Mtakatifu na unafanya biashara, chochote utakachokifanya lazima kitafanikiwa, maana kinafanikishwa.
Lo, when you have the power of the Holy Spirit and you are a business person, whatever you do, you must prosper because it is being made to prosper.
Haleluya!
Hallelujah.
Kufanikiwa kunategemea power.
Prosperity depends on a certain power.
Kufanikiwa kunategemea nguvu.
Prosperity depends on power.
Leo natangaza kwako, Mungu akupe nguvu ya kufanikisha mambo yako.
Today I declare upon you that God to give you power to make your things prosper.
Mungu akupe nguvu ya kufanikiwa.
That God gives you power to prosper.
Haleluya!
Hallelujah.
Anayepeana ni Roho Mtakatifu, na ukimpokea leo, ukikubali kumpokea leo,
He who giveth is the Holy Spirit. And if you receive the Holy Spirit today, if you accept to receive him today,
lazima utaenda, lazima utaenda.
you must move. You must move.
Nasema utaenda, nasema utaenda.
I say you'll move. I say you'll walk.
Nguvu ya Roho Mtakatifu sio ya katapila.
The power of the Holy Spirit, it is not the power of a caterpillar.
Katapila iko na mwisho.
A caterpillar has got its limit.
Mahali katapila iwezi, nguvu ya Roho Mtakatifu inapita.
Where the caterpillar cannot do, the Holy Spirit will do there.
Wakasema siku moja
They said one day,
wanaume ni nguvu,
men are power.
lakini leo ukifungua mitandao
But if you open the social media today,
hakuna nguvu ya wanawake inauzwa,
you will never see anyone selling any medication to empower female femininity.
lakini nguvu inauzwa
But the medication which is being sold there, it is men libido booster.
ni ya wanaume. Lakini walisema wanaume ni nguvu.
But they said, men are the power.
Imeenda wapi?
Where is that power?
Haleluya. Kwa hiyo ina maana nguvu ya mwanaume
So the power of man can be taken away.
inaweza ikabebwa. Ukiona madawa imetengenezwa kuleta nguvu, ukiona madawa imetengenezwa kuleta nguvu,
When you see a certain medication that has been made to bring power,
hiyo nguvu inatafutwa na dawa.
that power that is being sought by a medicine, who took it away from you?
Nani aliiba? Ni Mungu.
Is it God?
Jamani, ni Mungu.
Is it God?
Maana Mungu hawezi akakupa mkono akachukua baadaye.
Because God cannot give you and later take it from you.
Hawezi akakupa nguvu na akachukua baadaye.
He cannot give you power and later take it from you.
Akishakupa amekupa.
Once he gives you, he gives you.
Usije ukatoboka jicho ukasema Mungu amechukua jicho.
Don't become blind and say it is God who took my eye. No, no, no.
Ni shetani amepata nafasi ya kukupiga.
It is Satan who has got a portion in you.
Wakati nilikuwa mgonjwa wa kansa,
When he was sick, when he was suffering from cancer,
kuna watu walikuwa wananiombea.
there are people who were praying for him.
Haya ni mapenzi ya Mungu inatimia.
And they were telling him that these are the desires of God.
Na kwa sababu nilikuwa mgonjwa, inabidi tu niseme amen.
And because he was sick, he said, "Amen."
Lakini siku moja nikajifikiria,
But one day he asked himself,
ile miaka niko nayo
the number of years that he had
na injili ambayo imebaki duniani,
and the gospel that still remains on this planet Earth,
nikikubaliana ya kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, hii kazi nani ataifanya?
if he accepts that whatever he's going through is the desire of God, who will do the work of the gospel?
Maana kazi yangu ni kazi yangu
Because his work was his work.
na kazi yako ni kazi yako.
And the other person's work was their work.
Ile kazi unaifanya duniani
Whatever you are doing today on the planet Earth, nobody else will do.
hakuna mtu yeyote ataifanya, wewe ndio umepewa kuifanya.
You are the one who has been given to do it.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo lazima utambue kazi yako, lazima utambue nafasi yako.
So you must know your work. You must know your role.
Na naomba nikukumbushe leo, masaa hairudishangwi nyuma, yakipita yamepita.
Let me remind you today, you cannot take time back. Once time goes, it has gone.
Tumia wakati wako vizuri,
Use your time well
ili ile kazi ambayo umepewa ufanye duniani uimalize katika kipindi kinachofaa.
so that the work you've been given to do on this planet, that will complete it within the set time.
Lakini ukichelewa, hakuna masaa ya kurudisha hiyo nguvu tena.
But if you delay, we cannot take time back for you to complete that work.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nilipofika mahali hapo, nilipofikia hapo, nikasema hii sio mapenzi ya Mungu.
Once he got there, he said, "These are not the desires of God."
Na kama si mapenzi ya Mungu, nimeyakataa kuanzia leo.
And if they were not the desire of God, he said them no to them from today.
Kuanzia leo mimi si mgonjwa.
He said from today, he's no longer sick.
Haijalishi ni magonjwa gani uko nayo.
It doesn't matter whatever the sickness that you're going through.
Maandiko yanasema hakuna jambo asiloliweza.
The word of God says, there is nothing that is impossible with the Lord God.
Usije ukasema haya ni makubwa.
Don't say this is too big.
Ni makubwa kwa nguvu ya mwanadamu,
It is big if you depend on a man.
lakini kwa nguvu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu hakuna kikubwa duniani.
But for the power of God through the Holy Spirit, nothing is so big.
Vitu vyote mbele ya nguvu ya Roho Mtakatifu viko chini.
All things before the power of the Holy Spirit, they are so down.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo akawapa nguvu ya Roho Mtakatifu.
So he gave them the power of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akawapa nguvu ya Mungu, na walipopokea nguvu ya Mungu akawapa nafasi ya kutembea.
The Holy Spirit gave them the power of the Lord God. And once they received the power of God, he gave them the ability to walk, to move.
Ukitoka hapa leo, ukitoka hapa leo, tembelea Samaria.
If you leave this place today, once you leave this place today, walk around Samaria.
Somalia tena. Samaria ni Somalia.
Samaria.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa leo, kuna sehemu ulizuiliwa usiende.
Once you leave this place today, there are places which you could not go.
Ukipokea Roho Mtakatifu, oh rabashaka, anza kutembea kule ulizuiliwa.
Once you receive the Holy Spirit, start going where you could not go.
Anza kutembea kule ulizuiliwa.
Start going where you could not go.
Tembea kule ulizuiliwa.
Start going where you could not go.
Vuka hiyo mipaka kwa jina la Yesu.
Cross all borders in Jesus' name.
Vuka hiyo mipaka kwa jina la Yesu.
Cross all those borders in the name of Jesus.
Maana umepokea nguvu.
Because you have received the power.
Kwa maana maandiko yanasema
And the word of God says,
ukiisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi, yani mpaka mwisho wa dunia.
until the end of the expanse world, you are allowed to walk.
Mnaruhusiwa kutembea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Ile Roho Mtakatifu nguvu atakupa leo,
The power which the Holy Spirit is going to give you today, let it give you authority to open businesses in Taveta, to open businesses in Voi, to open businesses in Mombasa, to open businesses in Nairobi, open businesses in Kisumu, to open businesses in Eldoret, open businesses in Nakuru, all over Kenya, all over big city in Kenya.
ikupe mamlaka ya kufungua biashara Taveta, kufungua biashara Voi, kufungua biashara Mombasa, kufungua biashara Nairobi, kufungua biashara Kisumu, kufungua biashara Eldoret, kufungua biashara Nakuru, miji yote mikubwa, huwe na sehemu umefungua biashara, maana nguvu tumepewa leo haina mipaka.
Because we've been given power today.
Usiseme mimi nimezaliwa Taveta, mimi ni Mtaveta, sijui Nairobi, lakini kupitia Roho Mtakatifu kuanzia leo nitajua Nairobi.
Don't say that I was born in Taveta. I am a Tavetan. I don't know Nairobi. But through the Holy Spirit, from today, I will know Nairobi.
Kupitia Roho Mtakatifu kuanzia leo nitajua Nakuru.
Through the Holy Spirit, from today, I will know Nakuru.
Oh, kupitia Roho Mtakatifu kuanzia leo nitajua Mombasa.
Through the Holy Spirit, from today, I will know Mombasa.
Na siendi kuomba watu, ninaenda kufanya kazi, naenda kufungua biashara, maana ninayo nguvu ambayo nimepokea Yerusalemu ya kupita mipaka, ya kutembea.
And I'm not going to beg anybody. I'm going to work. I'm going to open a business because I have power that I've received in Jerusalem. Power to go through the borders. Power to walk.
Nobody can stop me.
Hakuna atakayeweza kunisimamisha.
Wale wanafanya biashara moja, we kazi yako ni kuuza mayai.
Those who normally do just a single business. Your work is to sell eggs.
Come on, amka leo, anza kufikiria kuuza maembe.
Wake up. Start thinking selling something new like mangoes.
Ama kama unauza mayai ya kuku,
Even if you're selling chicken eggs,
uanze kufikiria kuuza mayai ya bata,
start thinking of selling the eggs of a duck.
kama uwezo wako uko hapo.
If your ability is there.
Lakini ningekuwa mimi, kama nauza mayai ya kuzungusha mtaani,
But if I were you, if I was vending eggs,
ninaanza leo kupokea nguvu
I could start today to receive power
ya kuuzia wale wengine wanatembeza.
to be the wholesaler of the vendors.
Mimi ninauza kwa ujumla.
I'll be selling in wholesale.
Yule mtu wako hapa kona na kinyozi, uko hapo kona kibanda, mwambie Roho Mtakatifu leo, nataka ninapokea Roho Mtakatifu anipe nguvu leo ya kunitoa kibanda na kuingia kwa wholesale, maana inawezekana.
He who is in here, who is a barber, if you are here and you have a kiosk, tell the Holy Spirit today, I receive the Holy Spirit that it gives me power today to take me from a kiosk and get into a wholesale, because it is possible.
Mkristo, kwa nini unaishi biashara moja?
Hey, you Christian, why are you still doing just one business?
Mbati unaishi kuuza ndizi. Ndizi zikianguka, maisha yako nayo imeanguka. Zikikataliwa Mombasa, kwisha, presha imepanda. Hapana.
No, no.
Fikiria zaidi ya hiyo.
Think beyond that.
Na saa ingine ukiona mambo yametoka kwa kasini yako, kuna vitu vimeamuka
And once you think that there are things erupting in your business and you are saved, don't complain.
na umeokoka, usilalamike. Kuna viwango unapelekwa.
There are certain levels that God is taking you.
Roho Mtakatifu anataka kupeleka viwango vingine.
The Holy Spirit wants to take you to certain levels.
Kuna mtu alikuwa anauza maembe, akapakia kwa gari, ikifika hapo mbele ikaanguka,
There's somebody who was selling mangoes and he took them. He took them to a car to transport them somewhere, and on the journey, the vehicle fell down and all the mangoes perished.
yote ikaharibika. Alibaki na kulia
He kept on crying and trembling.
na kutetemeka. Pesa ni ya mkopo, nitatoa wapi?
He had taken a loan. Where will I get this loan?
Sikiliza, aliyekupa ya maembe
Listen, whoever gave you the money to start the mango business, he's not dead, he's still there.
hajakufa, yupo. Atakupa mpaka ya maharage, atakupa mpaka ya magari.
He will give you money to do the business.
Mwamini anapeana.
Believe in him, he will give you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usije ukaanguka mara moja ukaisha.
Don't just fall once.
Ukianguka mara moja, kukuta, amuka, songa mbele.
Once you fall, stand up, start again, move.
Yusufu alishikwa na mwanamke,
Joseph was in the hands of a woman,
akaambiwa leo lazima tumalizane.
and he was told, today we must do it.
Lakini kabla ya kushikwa na mwanamke,
But before he was taken
alikuwa ametupwa na ndugu zake.
by the woman, he was thrown, he was sold by his own people.
Hakuishia kwenye kisima,
He did not die in the well.
alienda kwa Potifa.
He went to the Potiphar's house.
Alipoenda kwa Potifa, majaribu yakainuka.
Once he got to Potiphar's house, temptations came.
Hakuishia hapo, akaenda kwenye jela.
He did not end there. He went to the jail.
Akiwa kwenye jela, haikumpunguza mbele za Mungu.
When he was in the jail, it did not demean him before God.
Usiingie kwa majaribu Mungu kaona Mungu hayupo.
Don't get into temptation and start seeing like God is not there.
Hata kama majaribu yameongezeka, Mungu ni yule yule.
Even if the temptations are so many, God is still the same.
Nasema Mungu ni yule yule aliyekuweko jana, ndiyo yuko leo, ndiye atakayekuwa kesho.
I say God is still the same. Who was there yesterday, he's the same who is here today, and he's the same will be there tomorrow.
Usibabaike, usije ukawa na hofu,
Don't doubt.
usije ukaogopa kwa sababu umeingia kwa majaribu.
Don't be scared because you are in temptations.
Hapana, Yule ulikuwa naye jana ni yeye niko na yeye leo.
No. Whom you were with yesterday is still the same today.
Yusufu akaingia jela, na alipoingia jela bado akatoka jela.
Joseph went into the jail. And once he got into the jail, he still came out of the jail.
Kwa nini anatoka kwenye jela?
Why did he come out of the jail?
Hakupunguza kumwabudu Mungu.
Because he never reduced his relationship with the Lord God.
Hata kama ameingia kwenye kifungo, aliendelea kumwabudu Mungu.
Even if you get into a bondage, he still worshiped the Lord.
Endelea kumwabudu Mungu.
Please continue worshiping your God.
Endelea kumwabudu Mungu.
Please continue worshiping your God.
Nasema endelea kumwabudu Mungu.
I say, please continue worshiping your God.
Mambo yakiharibika, endelea kumwabudu Mungu.
Once things go to the south, please worship your God.
Majaribu yakiwa mengi, endelea kumwabudu Mungu.
Once temptations come to you, please worship your God.
Hata kama unadaiwa, endelea kumwabudu Mungu.
Even if you are in debts, please worship your God.
Hata kama kuna watu wabaya
Even if there are bad people against you, surrounding you, endelea kuomba.
wamekuzunguka, continue to praise. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hello.
Hello.
Sema amen.
Say amen.
Roho Mtakatifu anajua anayoyafanya, anavyofanya kazi, anajua vile anafanya kazi.
The Holy Spirit knows the way he works.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anajua tofauti muhimu, anajua tofauti fulani muhimu kwako.
He knows. He knows critical important differences in you.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kosa kujua leo,
There are things which you might not know today,
lakini ukikwisha mpata Roho Mtakatifu ataanza kuvifunua kwako.
but once you get the Holy Spirit, He will start revealing them in you.
Alipopokea wokovu Petero ambaye ni Sauli, Paulo,
When he received salvation, Paul,
Roho Mtakatifu aliposhuka kwa mitume
once the Holy Spirit set upon the apostles,
alisemaje? Akasema, nitegee Barnaba na Sauli
what did he say? He said, set aside for me Barnabas and Paul
kwa kazi maalum
for a special work
ambayo iko ndani yao.
that is in them.
Lakini mwanzo haikuonekana.
But before that, it was not visible.
Lakini wakati waliingia pamoja, Roho akashuka
But when they came together and the Spirit came upon them, and he was within them, those work became evident.
na akawa ako ndani yao, zile kazi zikaonekana. Unaweza ukawa hapa leo na we ni mbunge wa Taveta, lakini kwa maana huwezi kujua leo,
You might be here today, and you might be Taveta MP, but because you cannot be able to know today,
yupo anayeweza akakuonesha kesho yako.
there is he who can show you tomorrow.
Yuko ambaye anaweza akakufungulia milango ya miaka 10 ijayo ukajielewa kuanzia leo.
There is he who can open doors for you 10 years to come.
Na ukikwisha jielewa, kuna watu hautatembea na wao, kuna mahali hautaingia, maana umejielewa wewe ni nani.
And once you know yourself, there are people whom you'll never walk with them again. There are places you'll never go anymore because you've known who you are.
Lakini saa ingine tunaingia sehemu zingine,
Sometimes we normally go to different places.
saa ingine tunatembea na watu wengine, maana hatujajielewa.
Sometimes we walk with other people because we don't know ourselves.
Lakini tukikwisha jielewa, tutajitenga na wao.
But once we know ourselves, we will separate ourselves from them.
Nitengeni Barnaba na Paulo
Please set aside for me Barnabas and Paul for a special work that is in them.
wa kazi maalum iliyo ndani yao, wanaenda kuifanya.
They are going to do it.
Una kazi maalum ndani yako, kwa nini haijaonekana?
There is a special work in you. Why is it not evident?
Roho Mtakatifu hajashuka.
Because the Holy Spirit is not upon you.
Lakini siku ya leo akikwisha shuka hapa, ile maalumu itaonekana na lazima utatengwa.
But from today, once he sets here, that special work is going to be evident.
Haleluya!
And you will be separated.
Nasema utatengwa kwa jina la Yesu.
And you will be set aside in the name of Jesus.
Nasema utatengwa kwa jina la Yesu.
I say you'll be set aside from today.
Kuanzia leo utajitambua. Woo!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna kazi maalum ndani yako.
There is a special work in you.
Kuanzia leo uanze kujua hivyo.
From today, please know that.
Wewe dada uko hapa,
Hey, you sister who is here,
kuna vitu unapoteza
there are things which you are losing
wakati unaruhusu mwanaume akushike.
when you allow a man to touch you.
Anapokushika
Once he touches you recklessly,
come here. Kuna sehemu ambazo mwanaume akikushika
there are parts when a man touches you, if you are a woman,
ukiwa mwanamke, anaondoa utukufu wako wa kike.
he takes away your glory.
Huyu ni mwanaume.
This is a man.
Hata nikamshika nikateremsha miguu huku,
Even if I touch him wherever and however I want, there is nothing he has.
hana chochote ambacho anakiondoa kinaondoka kwake.
Not that there is no any glory that is being taken from him.
Lakini msichana, kuja mama, kuja mke wangu, maana nikitumia wengine utasikia wivu.
But if he was a woman, come here, that is wife. That is his wife. Let me make it clear. That is his wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wewe mama uko hapa na msichana,
Hey, you Woman, ladies who are here, when a man touches you like you're single and is not your husband, there is a certain things that is taken away from you.
Wakati mwanaume anakuja na kushika hivi na si bwana yako, kuna vitu anaondoa kwako. Praise the Lord.
Praise the Lord.
Kuna utukufu unaondoka.
There is a certain glory that is leaving you.
Roho Mtakatifu hawezi akakaa hapo kama si mwenzako, kama si mume wako.
The Holy Spirit cannot stay there if that is not your spouse, if that is not your husband.
Usikubali kukumbatiwa namna hii.
Don't allow yourself to be hugged in that nature.
Pole. Pole sana.
Sorry, sorry, sorry.
Hizi pole si za kanisani.
These sorries are not for the church.
Hizi ni pole za hisia, ni pole za kuua mtu.
These are sorries of killing somebody.
Haleluya. Kwa hiyo lazima kama we mwanamke
Hallelujah. So it is a must if you're a woman here, once you know yourself and receive the Holy Spirit, there is a special distance that you will maintain, even if it is your very own pastor.
ukikwisha jitambua, ukipokea Roho Mtakatifu, kuna distance ambayo utakaa, hata kama ni mchungaji wako. Kuna mahali na kuna sehemu ambayo usikubali ya kushike,
There are places and parts that you should not allow him to touch you.
hata kama ni Roho ameshuka
Even if it is the Holy Spirit that has come and you understand yourself, don't allow him to touch you where he want to touch you.
na unajielewa, usiruhusu akushike hapo ataka kushika. Maana hata kama ni mchungaji, ako ndani ya mwanadamu, anaweza yeye akashinda vita,
Even if it is your pastor, he is still a human being. He might conquer the battle,
lakini wewe uliwekelewa mkono na yeye ukashindwa kushinda hizo vita.
but you whom he has set his hand upon, you might not conquer that battle.
Kwa hiyo yeye anaweza akakosa kuanguka, lakini wewe ukaanguka, Maana hauna nguvu ya kujizuia.
He might not fall, but you might fall into temptations because you don't have enough power to protect yourself.
Kwa hiyo ukikwisha jitambua, kuna vitu ambavyo utaviruhusu.
But once you understand yourself, there are things which you won't allow them.
Wewe mwimbaji, usioneshe uimbaji na utakatifu kanisani,
Hey, you singers, don't be so holy during the church services.
onesha mpaka nje ya kanisa.
Please be holy even outside the church.
Kuna mavazi kama mwimbaji wa neno
They are dressing code like a singer.
haufai kuyavaa mahali popote pale,
You are not supposed to dress wherever you are.
unayavaa bedroom tu,
You just dress when you are in your bedroom only.
lakini kuna sehemu uruhusiwi kuzivaa hizo nguo.
But you are not allowed to dress that way in some other areas.
Wewe ni mwanakamati wa neno, wewe ni kiongozi wa kanisa, na mavazi unayavaa kama mwanamke
If you are a committee member of this church, if you are a leader in this church, and the dress says you dress like a woman, it does not show any leadership in you.
haionyeshi uongozi wako, yanaonyesha makwapa tu. Haleluya!
Hallelujah.
Unakuwaje wewe mwanamke ulio na watoto
How comes here you lady with children
umevaa turosa
dressed on and in a trouser
imekatwa hapa, ikakatwa hapa, ikakatwa hapa,
which has got some slits showing your body parts?
alafu ile nguo umevaa inaonyesha kamulengo hapa ya mwili,
And the dress, the trouser that you've set on still shows some parts of your body.
alafu zile sanga umevalia mume wako tunaziona tukitembea kwa barabara.
And we can even see the beads on your waist.
Maana kuna shanga zinauzwa na Watanzania za mapenzi ya mume wako, sio za watu waume, sio wanaume, ni za mume wako kwa nyumba, si huku nje. Usisionyeshe kwa watu wengine, sio zao.
Please don't show us all that.
Hakuna Mungu. Kuna sehemu kama mwanamke
There are areas like a woman,
ambazo asiruhusiwi kuonekana na anybody.
those parts are not supposed to be seen by anybody.
Anayestahili kuziona ni watu wawili tu,
Those who are supposed to see them are only two people, God and your husband.
Mungu na mume wako. Maana zinaonekana mahali palipo na ushuhuda.
Because they must be seen when there is a testimony.
Kuna aina ya michezo
There are certain games and plays
ambayo huwa inachezwa na watu.
that people normally play.
Watu hawa wawili anayestahili kushuhudia michezo hii
For those two people, whoever is supposed to witness these games, it is God alone.
ni Mungu peke yake. Hairuhusiwi kuonekana mwingine, si mtoto yako, sio baba yako, sio mama yako, sio marafiki zako, na sio watu wa nje, ni wewe na mume yako.
They are not supposed to be seen by anybody else. Not your child, not your father, not your mother, not your friends, and not the outsiders. It is you and your wife, your husband.
Ndio naweza ukawa leo una hiyo kitu, ukipokea Roho Mtakatifu acha.
Once you receive the Holy Spirit, please stop all that.
Sasa mwingine ananiuliza, "Pastor, nina matrouser 50, nitafanyaje?"
And somebody is asking me, "Pastor, I have got 50 trousers. What will I do?"
Ukipokea Roho Mtakatifu leo, atakufundisha utafanyaje.
Once you receive the Holy Spirit today, He will teach you on what to do.
Mimi sikufundishi, atakufundisha Roho Mtakatifu.
Me, I won't teach you. But the Holy Spirit will teach you.
Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi mazuri, haleluya.
Lift up your hands and clap for Jesus.
Pigia Roho Mtakatifu makofi jamani, haleluya.
Clap for the Holy Spirit of the Lord.
Piga makofi mazuri, haleluya.
Hallelujah. Clap for the Holy Spirit of the Lord. Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Nimetoa mifano tu,
I've just given examples, but I'm helping you because I really desire that you go to heaven.
ila ninakusaidia, maana natamani uende mbinguni, natamani ukutane na Yesu siku moja, natamani maisha yako yabadilike, natamani Mungu apate faida kwako,
I really desire that you meet Jesus one day. It is my desire that your life transforms. It is my desire that God gets a benefit from you.
natamani Mungu akutegemee
I really desire that God depends on you and human beings too to depend on you.
na watu pia wakutegemee, waseme yule mwanamke wa neno yule
So they get to say that woman from Neno Church has God.
ana Mungu. Maana kila mahali akienda panabadilika.
Because wherever she goes, transforms.
Hallelujah. Na tabia zake nazoziona sokoni
Hallelujah. And the characters of her that I see, it shows godly.
ni za mwana wa Mungu. Yule mwimbaji wa neno yule,
For this singer from Neno, I really like his or her character.
napenda tabia zake, maana kila mahali anaenda, I love this woman, I love these singers.
Because wherever he goes, napenda huyu mwanamke. Napenda huyu mwimbaji.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Ninapomalizia,
As I conclude,
ukisoma Waefeso 5:18,
once you read the book of Ephesians 5:18,
Waefeso 5:18,
Ephesians 5:18.
wale wamefika waseme amen.
Those already there, please say amen.
Waefeso 5:18,
Ephesians chapter 5 verse 18.
maandiko yanasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Haleluya. Anasema hivi tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Haleluya. Nilitaka kununua Tusker jana, nikuja nayo kwa hii mafundisho, lakini Roho Bwana akakataa. Maana nikishika hiyo Tusker hapa, can you see this face? Nikishika hiyo Tusker hapa,
Okay, he wanted to buy Tusker yesterday, that he brings it here for these teachings.
nije nayo,
But the Holy Spirit said no.
nije na hiyo, nikija na hiyo Tusker hapa nifundishe,
If he was to come with that Tusker here and teach about it,
Nyambo aione,
and our brother Nyambo sees it,
anaanza kuona mwaka wa 2010
he could start thinking of late 2010.
kuna siku nilikunywa Tusker 100.
There is a day I took 100 Tuskers.
Siku hiyo nilinoga mtaani. Hello, yani baadaye nikafundishika.
Hello? And later the Holy Spirit taught him,
Hata nikaona Justus akikumbuka.
and he saw our brother Justus reminding himself
Anasema nilikuwa nalewa naanguka kwa mitaro.
that he used to take a lot of alcohol.
Sasa nilipofikia hapo nikaangalia Wambua siku ile alikuwa anabebwa, ameshindwa kubeba mbuzi
Once he got there, he saw our brother Wambua when he was being carried because of the same Tusker.
kwa sababu amelewa hiyo Tusker. Nikasema nitaamusha vitu hapa.
And he said that he could arouse some things here.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa Bwana akaniambia usifanye hivyo.
And the Holy Spirit of the Lord told him, no, don't do that.
Wewe enda waelezee tu.
Just go and speak to them.
Ukipokea Roho Mtakatifu anakulewesha.
Once you receive the Holy Spirit, He makes you
Hallelujah.
ciao.
Kwa hiyo kama ulikuwa mlevi kama Kalimbo,
So if you used to take alcohol like Kalimbo, once you receive the Holy Spirit,
ukipokea Roho Mtakatifu, ile nguvu inakuwa ndani ya Tusker iko zaidi ndani ya Roho Mtakatifu.
the power in Tusker, it is more in the Holy Spirit.
Unalewa, lakini unalewa tofauti.
You become drunk, but you become drunk differently.
Kileo cha Roho Mtakatifu kinatokana na Mungu.
The drunkenness of the Holy Spirit, it comes from God.
Kileo cha Tusker kinatokana na shetani.
The drunkenness from Tusker, it comes from Satan.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na ndio maana kileo cha Tusker mtu anaweza akajikojolea,
And that's why the drunkenness of Tusker, you might urinate on yourself.
anaweza akajikunyia,
You might poo-poo on yourself.
Piga makofi mazuri kwa Bwana.
Clap for Jesus for that.
What is the meaning of poo-poo? I don't know, but it's okay.
What a hallelujah.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini kileo cha Roho Mtakatifu
But the drunkenness of the Holy Spirit,
kinaondoa vitu karibu na wewe.
it takes away things from you.
Kama ni wachawi na waganga waliozunguka nyumba yako, ukilewa Roho Mtakatifu, wachawi wanaanza kutoroka wenyewe.
If it is sorcery and witchcraft that was surrounding your house, once you become drunkenness of the Holy Spirit, Witch doctors will start running away from you.
Haleluya! Kileo cha Roho Mtakatifu, waliozoea kuja kukuroga, ukilewa Roho Mtakatifu wanashindwa kufika kwa kazi yako.
The drunkenness of the Holy Spirit. Those who are used to bewitch you, once you become drunkard of the Holy Spirit, they cannot come to your work.
Ndiyo tofauti ya kileo cha Mungu na kileo cha shetani.
And that is the difference of the drunkard of the Lord and that of Satan.
Wangapi wako tayari kulewa Roho Mtakatifu?
How many of you are ready to be drunkard of the Holy Spirit?
Wangapi wanatamani kileo cha Roho Mtakatifu? Wangapi wanatamani kulewa Roho Mtakatifu?
How many of you desire the drunkenness of the Holy Spirit?
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, makabasha. I feel something. Yaani nasikia kitu kinatembea.
I feel some power in me.
Makabasha. Kuja, kuja msichana, come. Kuja,
Come here.
kuja, run, run.
Just come, run.
Kimbia.
Kimbia.
Eh, zuia asije akatoa nguo. Kuja. Toa viatu. Kuja hapa juu. Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mbinti
This lady,
si mtoto.
She is not young. She's not a child.
Hivi unavyomuona hapa,
The way you see her,
ana mtoto wa miaka 10.
She has a child who is 10 years old.
10 years.
Miaka 10.
Alizaa akiwa na miaka 14 kasoro,
She gave birth when she was 14 years old.
akiwa darasa la sita saba la kwao kule Tanzania.
When she was in standard 7 in Tanzania.
Lakini shida ya huyu binti sio hiyo.
But the problem with this lady,
Nimekaa naye Jumanne hapa.
I was with her here on Tuesday.
Kwa nini nimetaka kusema kwamba sio mtoto?
Why did I wanted to tell you that she's not a child?
Maana haturuhusiwi kuweka watoto mitandaoni.
Because we are not allowed to show children on social media.
Lakini huyu si mtoto, ni mtu mkubwa. Ako na 20, ako na 24 years now.
But this one is not a child. She's 24 years old now.
Akiwa mdogo huyu binti,
When she was young,
mtoto akizaliwa anakuanga na kitovu kimening'inia.
Yeah, once a young one, if you give birth to a young one, we've got that umbilical cord.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Sasa wakati kile kitovu kinakatikanga, kilichokatika, kilipokatika,
When the umbilical cord fall,
nyanyake akachukua.
Her grandmother took it.
Na huyu nyanya alikuwa mchawi.
And this grandmother was a witch doctor.
Ananiambia wakienda kulala,
She tells me when they go to sleep,
nyanyake alikuwa anaenda chini ya mti,
her grandmother used to go under trees And sleep there laughing.
analala hapo akicheka. Sasa akachukua kitovu chake.
That grandmother took her umbilical cord.
Alipochukua kitovu chake
And once she did that,
akamuunganisha.
She connected this young lady.
Ile Sunday ya tatu alipokuja hapa.